Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuzijenga barabara zote zinazoenda katika maeneo ya utalii Nungwi na Kendwa kutokana na sekta hiyo kuchangia sehemu kubwa katika uchumi wa Zanzibar. Viongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wakiongozwa na Naibu Katibu Mkuu Shomari Omar Shomari kwa kushirikiana na viongozi wa Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB chini ya usimamizi wa Meneja Miundombinu PDB Mhandisi John Msemo wameeleza hayo wakati walipofanya ziara kuzikagua barabara mbalimbali zilizopo katika eneo la Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja. Wamebainisha kwamba kilomita 12.5 za barabara zinatoa huduma katika maeneo ya utalii zitajengwa katika eneo la Nungwi ili kuondoa changamoto inayowakabili wananchi na wawekezaji wa hoteli katika maeneo hayo. Wamesema serikali itaanza kuzijenga barabara zinazoendea katika hoteli ya Zalu pamoja na barabara inayoendea katika eneo la uwanja wa ndege wa Nungwi zikifuatiwa na barabara nyingine. Wafafanua kuwa serikali itaanza na barabara hizo kutokana na urahisi wake, huku serikali ikiendelea kufanya tathmini kwa barabara zilizokuwepo katika maeneo ya makazi ya wananchi ili kuona namna bora ya kuweza kuiondosha maji kwa kujenga misingi ya kupitishia maji.
Kwamba tujenge katika, yani tupeleke miundombinu iliyokuwa rafiki kwenye sehemu ambazo zina utalii mkubwa sana.
Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini wamesema wafuatilia kwa karibu utekelezaji kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais. Wameshatoa maelekezo ya kujengwa barabara zote zinazokwenda katika maeneo ya utalii katika kiwango bora kwa kuziwekea misingi ya kupitisha maji.
Inapaswa watu kufahamu kwamba miradi hii inatekelezwa, lakini pia kwa ukubwa wake nafikiri Mheshimiwa Waziri at some point alielezea katika miaka mingi ya nyuma kuwa lakini kama hivi unazungumzia hadi kati ya kilomita 60 mpaka 70. Na sasa hivi tunazungumzia kilomita zaidi ya 800. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana, wenzetu tunajua.
How much money did you borrow?
Akitoa ufafanuzi juu ya ujenzi wa barabara hizo, injinia kutoka kampuni ya Urkun Idi Habibu Mbaruku amesema kampuni inaangalia uwezekano wa kuandaa na kurekebisha michoro na kuiwasilisha sehemu husika.
In some areas ambazo unakuta kuna kumebanwa sana, tutafanya improvements according to site situation tutakayokutana nayo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imesaini mkataba wa ujenzi wa barabara hizo na kampuni ya Urkun ikizijumuisha na barabara ya Jumbi Tunguu, barabara Charawe Kongoroni Bwejuu pamoja na barabara ya Bungi ambayo ujenzi wake umekamilika. Nikiripoti Salum Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.